Ali Hassan Mwinyi amewataka wasomi nchini kuendelea kutumia lugha ya Kiswahili katika ufundishaji wa masomo ya sayansi, wito ambao ameutoa wakati akizindua maonyesho ya wanasayansi vijana katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Sheila Mkumba ana taarifa zaidi.
Kiswahili kimeendelea kuwa somo kwenye shule za sekondari huku lugha ya Kiingereza ikiwa ndio ya kufundishia, kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa kama chanzo cha wanafunzi wengi kufanya vibaya kwenye mitihani. Rais mstaafu Mwinyi amesema huu ni wakati mwafaka kwa lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia kwenye masomo ya sayansi.
Wakati niko shule chumba cha tano nilianza kusomeshwa science kwa Kiswahili, na aliyenisomesha Mr. Buchanan ndiye aliyounda msingi wa mimi kufahamu science baadaye. Walimu, msiogope, somesheni science hata kwa Kiswahili.
Mwenyekiti wa bodi ya Young Scientist Profesa Eligius Lyamula amesema maendeleo ya nchi yatafikiwa iwapo masomo ya sayansi yataendelezwa.
In that year, only 4 schools participated, and these were only from 2 regions.
Katika mwaka huo shule 4 pekee zilishiriki, na hizi ndizo pekee kutoka mikoa miwili tu.
This year, the YST exhibition is the biggest and possibly the best ever, whereby 120 schools from every region in Tanzania are taking part.
Mwaka huu maonyesho ya YST ni makubwa na yanaweza yakawa ndio bora, kwa kuwa shule 120 zimeshiriki nchi nzima. Kwa hiyo YST imesababisha Tanzania kuwa ni ya ushindani na maonesho.
So, indeed, Young Scientist Tanzania has become a truly national Tanzanian competition and exhibition.
Washindi wa shindano hilo nao wameeleza kuwa kila mwanafunzi ana nafasi ya kusoma masomo ya sayansi bila kujali hali yake.
Hii ndo first time kwetu sisi walemavu tunajiinvolve kwenye shughuli hizi hapa, lakini pia tulichokichunguza na tulichokifanyia utafiti ni kweli kinatupa shida. Kwa hiyo tumefurahi sana kupata chance hii kupresent mawazo yetu.
Kwa ujumla mimi nashukuru kwa sababu sikutarajia na wala sikuamini kama ingekuwa kiuwepesi namna hii, kwa sababu tumepitia sehemu nyingi sana ambapo mawazo yetu hayakuweza kufika, lakini kwa hawa wameweza kutusaidia, mawazo yetu yamefika na wametambua tulichokifanya. Asante sana.
Maonyesho haya ya siku mbili yamezinduliwa siku ya Alhamis na yatafungwa Ijumaa, ambapo wanafunzi 240 kutoka shule 120 wameshiriki kinyang'anyiro hicho. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.